Mtazamaji wa Simamia TV, karibu kwenye kipindi hiki cha mjadala, na mjadala wetu wa leo unahusiana na mambo ya wanasema zile skendo za kwamba watu wanaenda kuishi Uarabuni, kufanya kazi Uarabuni, kazi za ndani. Kuna changamoto, kuna wanaosema wanalazimishwa kufanya mapenzi, mara wengine wanatoa skendo, sijui nimekuwa nifanya mapenzi sijui na mnyama fulani, mwingine mara anasema nimelazimishwa sijui boss, mara nimeleweshwa, maneno kibao, lakini bado mpaka leo hii uthibitisho moja kwa moja hatujauona, japo wapo wanaotoka kufanya interview, lakini wengine tunaona kama skendo. Lakini ukiachana na hayo malalamiko yaliyopo kwamba wanafanyiwa mambo mabaya, kuna wanao wananyimiwa ama kufichiwa zile za kusafiria zinaitwaje, passport
Passport.
Passport.
zao zinafichwa, kwamba ukishafika kule tu labda mkataba wako ni miaka 2 na mikataba inaanzaga miaka 2, basi inafichwa ili usiweze kutoroka, na ukitoka unatoka na mtu na unarudi. Kwa hiyo wengi ni ndani sokoni na gari ndani hivyo, lakini wanalalamika kwamba wananyanyaswa. Lakini tofauti yake ni kwamba mfano nyumba ya jirani amelalamika, lakini nyumba ya pembeni kuna wanaotaka kwenda kwa ajili ya mshahara mnono. Je, haya malalamiko ni ya kweli? Na kama ni ya kweli, kwa nini bado wanataka kwenda kwenye hizo shida? Nataka nianze na Miss Minza. Miss Minza, umewahi kumsikia mdada yoyote ambaye amewahi kwenda kwenye hizi nchi za Uarabuni kama Oman na sehemu zingine?
Mm.
Ushawahi kumsikia au kumjua mtu kama huyo?
Sijawahi kumuona mtu, ila huwa nasikia malalamiko yao kwenye mitandao, wakizungumza vitu wanavyofanyiwa mpaka upate hiyo kazi, hivyo yani.
Mm. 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 Mm.
Lakini tukienda moja kwa moja,
Mm.
kwanza kabisa ambacho kinatufanya mpaka tutoke kwenye nchi zetu ama familia zetu, mara nyingi ni ugumu wa maisha familia zetu hizi, unakuta hali ni ngumu.
Mm. Mm.
Lakini pia kupenda maisha yenye maisha mazuri, maisha tunasema siku hizi ya bata, kwamba yani mtu huwazi kule unakoenda hujafuatilia pamekaeje, lakini wewe unawaza kupata kitu kikubwa.
Mm.
Kingine ambacho nitakizungumzia ni mpaka malalamiko yanatoka na walaumu sana hawa mawakala.
Mm.
Unajua huwezi ukajitoa mwenyewe hapa kujipeleka kule. It means kuna watu ambao wanatafuta hao watu.
Mm.
Sijui hiyo ni kweli au na mimi ni mawazo yangu.
Wapo. Mimi kuna mtu nilimshuhudia ana wakala wake anaomba kutafuta passport, anaweza kumsaidia mpaka kupata visa hiyo.
Sasa hawa mawakala kwanza wanapaswa wawe wa kweli. Unajua kwenye maisha ya hapa duniani usimfanyie kitu mtu kwa masilahi yako. Kwa sababu gani? Wale nao mawakala wanafanya vitu kwa masilahi yao. Kwa sababu yeye wakala anapokuja kutafuta wewe akakupata, kuna kitu ambacho anapewa kabla au baada akisha kukabidhi wewe, si mnakuwa mmeshamaliza mkataba na yeye, anaendelea kutafuta mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo hawezi kujua kule ulipoenda unapata shida gani.
Mm.
Kwa hiyo akishawakusanya ama kashapata 10 hapa, kawapeleka kwa bosi ambaye anawahitaji, najua na huyo mtu, huyu wakala anayekuja kuchukua huku, yupo mtu ambaye anaenda kukabidhiwa. Na huyo anayekabidhiwa lazima anajua wanapoenda kufanya kazi. Kwa hiyo mimi hapo nilikuwa naomba tu watu watumie utu.
Mm.
Unajua utu ni kitu kizuri. Mfanyie mtu kitu cha kibinadamu. Na tunaambiwa siku zote hata kama wewe ni kijana au nani, tunaambiwa mtoto wa mwenzako muone kama mtoto wa mtoto wako.
Mm.
Kwa hiyo unapomtoa hapa wewe unampeleka huko, anafika huko anaanza kuteseka, mara ndo hivyo, ili upate kazi lazima ufanye mapenzi labda na huyu, au unapewa hata ng'ombe sijui nini, vitu
Mbwa.
Kuna wanaolalamika kwamba huko anatoka vizuri,
mbwa, huko anatoka vizuri.
ila akifika kule baada ya kuanza kazi unakuta
Napewa kazi tofauti na ulioambiwa huko.
kazi anafanya za ndani, Ila anakutana na ugumu wa labda kuna wengine wanasema unakuta mtoto wa bosi labda ni taahira, unaambiwa yani umpe, yani amfanya naye mapenzi au hizo ni skendo ambazo zipo kwamba mwingine afanye mapenzi na bosi anamlazimisha, wengine kutaka kumlawiti nini, na hawezi kusema kokote, au ana pa kushtaki kwa sababu hujui balozi yako ilipo.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ni ndani ndani.
Mm.
Mwingine tena inafika mahali hutoki ndani, mtu akifika kule miaka 2 yote yupo ndani tu, hatoki. Manake ndani kuna huduma zote, vyakula nini, watu wana delivery, wanaleta mboga nini, kila kitu. Wewe kazi yako ni kupika, kuosha vyombo, kufua, vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa kuna ambao wanapata pia tatizo la kama la akili, na ndio maana kuna ile tabia ya vijana wa kiume wengi wapo wakiona mdada yuko nje wanakuwa na stress pia za mapenzi, wanafanya wanawaragai pia kwa ajili ya kwamba tu wapenzi, wanatafuta namna ya kujirefresh kutokana na mambo wanayokutana nayo.
Mm.
Kwa hiyo kuna wengine sio kwamba wanafanya mapenzi huku ndio wapate kazi, yaani wanashapata kazi, kufika kwa wanakutana na makubwa kwamba analazimishwa kufanya mapenzi au kufanya kitu ambacho cha tofauti ambacho yeye hataki kukifanya. Umeona?
Mm. Sasa hapo mimi nione kuwepo na utaratibu.
Mm.
Unajua unapomtoa mtu huku, mmekubaliana kwamba akafanye kazi kwa muda fulani, lakini anapofika kule sasa kunakuwa tena na hiyo changamoto kwamba akishaingia kule hana uwezo tena wa kutoka pale yeye kama yeye kurudi huku.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli pale panatakiwa pawekwe utaratibu, kwa sababu unajua hata huku kwetu kuna mtu unaweza ukaenda kufanya kazi sehemu, ukafika ukashindwana na bosi ukaamua kuondoka.
Mm.
Kwa hiyo na wenyewe wawekewe utaratibu huo, sio mtu unafika unafungiwa ndani unakaa miaka 2.
Watu wanachukua pasipoti zako wanakaa nazo, na mkataba ukiisha wanaweza kukulazimisha vile vile uongeze.
Huo. Sasa hiyo mbaya, huo ni unyanyasaji huo. Huo unaona kama ni unyanyasaji kwa sababu leo hii Mwafrika umekuja sehemu kwenda kufanya kazi.
Mm. Mm.
Umefika kazi, umepiga kazi, ukaona hata malipo unafikiri wao wanalipwa siku zote. Kuna muda unaweza ukanyimwa hata kulipwa, au ndo kama hayo mazingira umefikishwa kama leo.
Mm. Hawakupi hela kwa sababu wakikupa hela utatoroka.
Sasa hiyo mbaya.
Eh.
Kwa hiyo wanaoshughulika na hizo process zote wafanye utaratibu. Mwafrika leo umeenda kufanya mawakala pia hata najua hela hizi ndio maana hata sisi tuna watu wanaotoka kufanya kule wanatafuta hela, wanaenda kutafuta hela.
Ukimaanisha mawakala. Mawakala anataka hela. Mm.
Unakuta mtu mmemharibia sasa malengo yake. Unajua mtu unavyoenda kutafuta kazi Mwafrika unakuwa na malengo yako kwamba mimi nimeacha familia yangu iko hivi na hivi, wazazi wangu wako hivi na hivi, familia yetu ni maskini hivi na hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naenda kufanya kule kazi ili nisaidie familia yangu, lakini unatoka huko ukiamini hivyo, unafika kule unakutana na vitu kama hivyo. Unaingia leo ndani kama leo, hautoki mpaka miaka 2 imeisha, hujawahi kutoka nje, kila kitu kipo ndani. Au umechoka kazi imekushinda. Unajua unaweza ukakutana na bosi kazi kakushinda, majukumu ya pale nyumbani yakakushinda, ukaomba mimi jamani, hapa nimeshindwa nitoke basi, hamna. Sasa hiyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo kuwepo na utaratibu ambao utasaidia hao wasionekane wanyonge. Tunajua shida hizi ndo zinatufanya tufanye hizo kazi. Na kingine utu ufanyike. Unajua mtendee mtu kizuri ambacho yeye anakutendea, mpaka kukukubalia akakufanyia kazi, ametumia utu kukubali.
Sawa, asante Miss Minza. Uncle T.
Mm.
Nitaanza na hili swali kwamba utanipa experience yako kwa watu unaowafahamu ambao labda umeshakutana nao ama kusikia ama kuwasiliana nao, walio hususan mara nyingi inakuwa ni wasichana au wanawake, hata wengine washazaa, wanapelekwa huko nje, anaambiwa mshahara 800,000 kwa mwezi, akiwaza anasema da, 800,000 hapa mtu la saba B,
Mm. Mm.
la saba B, mnisamee, lakini nimezungumzia tu, sio kwa ubaya. Kaishia la saba, kaishia darasa la saba, wengine ni form 4,
Mm.
lakini mwingine hana elimu, anajua tu kusoma kidogo, anaona fursa hii 800,000 ni nyingi, nitafanya yani mpaka niwe hapa nchini, shughuli ya kunifanya mimi nipate 800,000 haipo, lakini imekuja haraka, nataka kwenda.
Mm.
Anaenda anakutana nayo, akirudi tu huku hata akiwasimulia watu hawamuelewi, wanaangalia labda alichokipata, labda karudi na hela zake labda milioni 5, Kalipa 800,000 800,000 zake zile kwa miaka 2 unakuta imepata kama milioni 5, milioni ngapi sijajua hesabu hapo. Karudi nazo pa kajenga kajumba kake kanyumbani pale, anaonekana wa maana hivyo. Kwa unasema haya majukumu unakutana nayo wewe muongo, ukute wewe hutaki na sisi tufanikiwe. Watu nao wanaenda.
Mm.
Na wewe unazungumziaje? Lakini pia ukitupa uzoefu kama umeshawahi kusikia au kushuhudia mtu kama hivyo.
Ah, mimi bwana, nina baadhi ya marafiki ambao wako nchi za Kiarabu ambao wameenda kufanya kazi za ndani.
Mm. Mm.
Baadhi ambao nimefanikiwa kuzungumza nao, wao wanasema hizo ni kama skendo, na wao wanasema sio wivu, ni kama
Mm. Mm. Wivu au kwamba kuwaonea wivu, kuwachafulia au eh.
sio issue, sio kuwachafulia, yaani hayo tunayozungumzia Oman,
Oman,
hata Tanzania yapo.
Katari,
Eh,
Saudi Arabia,
hata Tanzania yapo. Kwa hiyo ni vizuri tutumie lugha kwamba baadhi wanafanyiwa hivyo.
eh. Baadhi maanake ikikukuta ni wewe, sio wote.
Ikikukuta ni sio wote.
Mambo ya samaki mmoja akioza ni wote,
Mimi
Hapana.
hii haipo hii tu.
katika kuzungumza baadhi ya marafiki, sijawahi kukutana na mtu ambaye ameenda kufanya kazi huko akaniambia amefanyiwa hivyo, isipokuwa huwa hayo nayaona kupitia mitandao, na siwezi kusema kwamba hayafanyiki.
Mm. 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 Mm.
Uwezekano wa kufanyika kabisa yapo, kwa sababu hata Tanzania huwa tunaona kupitia mitandao, msichana wa mdada wa kazi amebakwa na baba mwenye nyumba au watoto wa mwenye nyumba au amefukuzwa hajalipwa.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka hivi karibuni tuliwahi kuona picha inatembea, mtoto anapostiwa kwenye magrupu ya WhatsApp, wanasema ni mtoto wa Ngara, lakini ni kwamba ni kama amefukuzwa na hajui aende wapi wala yani haelewi chochote, kana kwamba alipelekwa akiwa bado ni mdogo.
Mm. Wangara, yes, nakumbuka. Mm. Mm.
Sasa kitu gani ambacho mimi naweza nikazungumza? Kitu ambacho naweza nikazungumza ni kwamba cha kwanza, sisi binadamu mara nyingi huwa tunajitoa muhanga kwamba liwalo na liwe, ya kwamba alipoenda kutafutia mwenzangu, hata kama alifanyiwa ubaya, kuna uwezekano mimi nisifanyiwe.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Mm.
Lakini kuna shida nyingine ambayo ipo ya uelewa wa mambo. Leo tunapozungumzia watu wengi wanapelekwa huko na mawakala, hajui anzie wapi wala aishie wapi. Kwa hiyo pia hawa mawakala asilimia kubwa na wenyewe wanakumbwa na skendo ya kuonesha kwamba wao wanakula pakubwa kuliko hata naenda kufanya kazi kule.
Mm. Hiyo pia ipo.
Hiyo pia ipo na imeripotiwa sana kwa majirani zetu pale Kenya.
Mm. Mm.
Unakuta kule anaenda analipa labda 800,000 kwa mwezi, lakini si ajabu akawa analipwa 200,000 kwa mwezi, alafu nyingine wakala anajua amechezeshaje mazingira yake. Sasa hiyo hatuna ushahidi, ni vitu ambavyo tunakutana navyo kwenye mtandao.
Mm. Mm.
Lakini kwa dunia sasa hivi pia kuzuia vitendo vya unyanyasaji ni vita kama vita nyingine. Yaani kama unaona vita zinapigwa sehemu nyingine, pia kwenye upande huu wa haki za binadamu ni vita, kwa sababu hata kama tunapiga kelele kiasi gani, bado watu hawaachi kufanya unyanyasaji.
Mm.
Leo mtu anatoka hapa anaenda labda Oman, Saudi Arabia, wengine mpaka Dubai wanaenda huko, lakini utakuta huyu mtu ametoka huku analipiwa, anafanya process zote za kusafiri, vibali vyote vinavyomruhusu kusafiri anavipata, anaenda uwanja wa ndege wa Tanzania, anasafiri,
Mm. Mm. Sio kwa nauli yake.
si atakatwa?
Mm.
Atakatwa huko mbele.
Sijui sasa kama wanakata.
Yaani nategemea na hali ya huyo mtu. Kuna wanaosafiri kwa nauli zao, kuna wanaosafirishwa na maajenti kwa pesa zao, kwa makubaliano kwamba labda watalipana vipi.
Mm.
Yaani kila unayemwona ameenda kufanya kazi za ndani huko au dukani, Kila mtu ana utaratibu wake aliyoenda, kwa sababu pia kuna watu ambao wanaenda kwa mara ya kwanza, kuna watu ni wazoefu walishaenda miaka kadhaa huko na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Hapa kichwani hapa nawaza namna gani unapotoka kuna Kiswahili cha Mbagala rangi tatu alafu nakutana kule na Kiarabu, jinsi mtakavyokuwa mnaeleweshana inavyokuwa, yaani na assume
Ukifika kule ujue Kiarabu unaanza kama bubu, lakini Mwafrika ukikaa sehemu ambapo ukikaa sehemu ambayo hakuna mtu anazungumza lugha yako, inakuchukua muda mfupi sana kuelewa lugha yao.
Mm. Lakini kule watakuwepo wengine Waarabu.
Kiarabu ka
Utaelewa, utaelewa. Leo Mwafrika issue sio Kiarabu,
Kiarabu. Aya.
Lakini mbona tupo huku hatujui chochote?
lugha yoyote. Yaani hayajakukuta leo misimiza, sawa.
Mm. Mm.
Leo mimi na wewe tunaweza tukashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni
Mm.
Hapo utakuwa na sharubati.
tunaongea Kiswahili, sawa.
Asalamu alaykum.
Mm.
Lakini leo nikikuchukua hapa nikakupeleka Burundi na kuhakikishia miezi 3 utaongea Kirundi,
Mm. Mm.
Ukikaa na wanaokuzunguka.
utaongea
Hata Kiingereza wengi.
Ah, lakini inachukua muda lakini eh.
miezi 3 inakutosha, utakuwa unaokoteza, yaani cha kuomba maji ukosi, sawa.
Ah. Mm.
Sasa huyu mtu amesafiri Mwafrika, anafika ile nchi, anaingia pale, ubalozi wake haujui kaingia, na wala ubalozi wake haujui kaenda wapi. Kwa hiyo huyu mtu hata akifanyiwa kitu kibaya hana pa kwenda, kwa sababu ile nchi hajui kokote. Sio kama mnanielewa? Na maskini ya Mungu wengine wanaenda hata hawana mawasiliano na Watanzania wanaoishi kule. Kwa hiyo mtu akifikishwa pale ni kama yuko ndani ya chupa,
Amefungwa.
mipaka yake ni nyumba ile ambayo anaishi.
Mwisho ya fence.
Sasa mimi kitu ambacho nilikuwa nawaza kupunguza hili, sawa, kwa sababu anapofanya harakati za kusafirishwa, haijalishi anasafiri mwenyewe au anasafirishwa, inakuwa inajulikana kabisa kwamba huyu anaingia kule kufanya jambo gani, si ndio? Sasa mimi nilichokuwa natamani kuwe na utaratibu ya kwamba anapotoka huku akiingia kule, taarifa zake ziwekwe kwenye ubalozi wa kule, sawa, na katika balozi za kule ziwe zina kitengo cha ufuatiliaji wa Watanzania wanaoingia kule. Ina maana ikiwezekana, kutokana na mkataba ambao mtu ameingia kwenda kufanya kazi kwa mtu, kila baada ya miezi fulani kuwe kuna fursa ya huyu mfanyakazi kukutana na hiki kitengo cha ufuatiliaji ndani ya ubalozi, wakutane. Yaani sio kwamba wakati wanakutana na huyu bosi awepo, yaani wakutane mtu mbili, bwana fulani, Amina, wewe ni Mtanzania mwenzangu, ndio unafanya kazi kwa fulani, ndio tueleze mazingira ya kazi yakoje. Ina maana kama kuna kibaya anafanyiwa atafunguka, lakini kama akipelekwa ndo anaingizwa kwenye chupa afu ndo imeishia hapo, ni rahisi kufanyiwa hivyo vitendo, kwa sababu hawa watu wanaamini huyu ana watu walioko nyuma yake wa kuweza kumsaidia. Kwa hiyo hata kama mkataba utaisha, wao wakamzuia aendelee kuwepo au watamfanyia vibaya, wanaficha pasipoti yake, kwa sababu hakuna kitengo cha ufuatiliaji, ni ngumu kujua kama hawa watu wanafanyia hivyo vitu au hawafanyiwi. Na kuwa na utaratibu pia, kama mtu amekata pasipoti na vibali vinamruhusu kuishi kwenye hiyo nchi mwaka, miaka miwili mitatu, ule muda, yani kuwe kuna taarifa zinaonyesha huyu mtu vibali vyake vimeisha, inatakiwa tumfuatilie, je, amerudishwa au anaongezewa muda au anafanya nini? Hii itasaidia kupunguza hivi vitendo, kwa sababu mtu atajua endapo nitafanya itajulikana, na ikijulikana nitachukuliwa sheria. Kwa hiyo kama hivi vitu havitokuwepo, ndo yale kwamba mtu akitoka huku anabeti naenda kule, lakini sijui nitafanyiwa nini, nitafanyiwa vizuri,
Kama unabebwa kama mzigo wa miogo kwenye mfuko, haujui unaenda kukaangwa, kupikwa au kuchomwa.
nitafanyiwa vizuri au ndio, yaani mtu hajui nitafanyiwa vizuri au sitofanyiwa vizuri. Sema muda hauruhusu. Mimi ningetamani tumtafute mtu, ningetamani nimtafute mtu ambaye yuko kule, japo sijamwandaa mapema, Anafanya kazi kule na ana miaka mingi kidogo,
Mm.
Mm.
na nadhani ashaishi kule zaidi ya mikataba, zaidi ya mkataba mmoja, yaani kwa maana mtu anaenda anarudi na baadaye anarudi tena na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Lakini kwa sababu sijamwandaa pia naona kama inaweza ikawa changamoto, lakini si mbaya, inawezekana hata wakati mwingine tukamtafuta, kwa sababu nahofia hapa, kwa sababu sijamwandaa naweza nikampigia akawa hayuko tayari.
Mm. Yes, sawa. Oh, hayuko, yes, na sio vizuri.
Mm.
Asante Uncle G na Miss Minza na mtazamaji wa Simamia TV, na wewe tupe maoni yako, ni muhimu, tuambie. Najua kuna wanaofuatilia ambao wameenda, kuna ambao wapo huko, wenyewe wanaita sijui ghuba sijui, unasikia sijui wapo, wana majina yao wenyewe sijui, wanajua wenyewe huko, wanaelewa, wapo huko nje.
Na tusiangalie tu watu wanaoenda hizo nchi za Kiarabu. Kuna watu pia wanapelekwa nchi za Afrika, mabara mengine.
Hao wapo, hao pia wana skendo zao. Wapo hao ambao hiyo tutatafutia mada. Wapo ambao wanasema wanapelekwa, mtu anaambiwa unaenda Japani kwenye shule, akienda kule anakutana na issue ya kujiuza, ambao sio, unakuta kuna mama ni doni ndo anawamiliki, anawafanyisha shughuli.
Na Ehe, ndio na wamiliki.
Wewe unajua kwenda kufanya kazi, kumbe unaenda kufanya kazi kazi,
Mm.
Na hayo yapo, na hayo yapo, na hayo yapo mpaka hapa.
yaani kazi kweli kweli.
Mpaka hapa unakuta mtu labda anatolewa nchi hizi Kongo, Burundi, anapelekwa kwenye nchi za humu mwa Afrika Mashariki, unaambiwa akapelekwa kwenye biashara kama hizo. Kwa hiyo mimi nadhani hii kukiwa na vitengo vya ufuatiliaji wao, kwa sababu hizi ni ajira unajua. Kwa sababu unajua pia kwenye hizi sekta ambazo watu wameajiriwa, iwe ni sekta za habari, si biashara, si nini. Unajua kuna vitengo vya ufuatiliaji wa ajira za watu kwamba je, mazingira ya watu kazini yakoje na vitu vingine kama hivyo. Kwa hata huku japo ni kazi ambayo watu wengi wanaidharau, lakini watu wanapata hela, wanaendesha maisha yao kwa kufanya hizi kazi za ndani. Ni ajira pia, kuwe na vitengo vya ufuatiliaji.
Sawa. Sawa, asante Uncle G. Na mtazamaji wa Simamia TV, hapa ndio mwisho wa kipindi hiki. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Maoni yako ni muhimu, tuambie. Ndugu yako, jamaa yako, umesikia wapi? Umesikia nini? Au ni wewe mwenyewe unajua nini? Tuambie kwa kutuandikia hapo kwenye comment, sehemu ya kucomment hapo. Lakini pia kama utaona sio vibaya, una ushuhuda, weka mawasiliano yako. Kuna mambo mengi tutakutwangia, alafu watu wapate kupata huo ushuhuda kwa ajili ya kupata uhalisia upoje.